Zinatosha kuleta mapinduzi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yakobo. Yakobo alikuwa anasafiri na mafuta, alipolala pale Betheli, alipoamka asubuhi, sema amina, akalisimamisha lile jiwe akamimina nini? Sema tu wahuni wameingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Wahuni wamefanyaje? Wamejiingiza huku, lakini mambo haya ni ya kiroho na sio agano la kale mpaka jipya. Sasa hata nikisema sana siwezi kufafanua vizuri, ila utendaji ndio utaongea. Hichi kinachoenda kufanyika kupitia mafuta ya nuru kwa ajili ya ile taa iliyomo ndani yako, itakuwa kwenye ndoa yako, popote ambapo kutakuwa na tone hili, kuna jambo linaenda kutokea. Taa yako iwake, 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 iwake. Na ukishachukua huko, endelea kuomba, lakini kama kuna sehemu unaona kuna tatizo, utachukua kidogo, utaweka kwenye tatizo lako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine endelea kuandaa imani yako, maana inatendeka leo. Na lazima kama unaota ndoto mbaya, unaachiwa sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Nuru yako iangaze, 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 hata kama wameshikilia nyota yako sehemu hiyo. Imani ilikuwa na hakika. Kuanzia leo taa yako iangaze, iwe kwenye kazi watu waanze kukuona, iwe kwenye biashara watu waanze kuona. Nuru yako iwachanganye wachawi, nuru yako iwachanganye watesi, nuru yako iwachanganye majini, nuru yako iwachanganye maadui, nuru yako. Sikia kitu kingine sasa hivi. Taa yako iwake, taa yako iwake, taa yako iwake, taa yako iwake, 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 iwake kinyume na maadui, iwake kinyume na wachawi, iwake kinyume na majini. Inapuliza moto, shuka moto kwenye taa yako, shuka moto, moto na uongezeke katika taa yako, moto uongezeke, moto uongezeke ndani yako, jiko lisiwe la kawaida, moto uongezeke kwenye taa yako, ongezeka moto, ongezeka moto, ongezeka moto tunapomaliza mwaka, ongezeka, uongezeke tunapoenda kumaliza mwaka. Taa yako iwachanganye maadui, taa yako ichanganye, taa yako maadui wachanganyikiwe. Anga lote liwe nuru yako, kila unapokaa anga ishike moto wako, unapotembea ni moto unawaka. Nasema ongezeka, ongezeka tunapoenda mwisho wa mwaka, ongezeka taa, ongezeka kuwaka, uwake zaidi, uwake zaidi, uwake zaidi, uwake zaidi mwanangu, waka, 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 waka ukaangaze, waka tena, waka tena, waka tena.
Touch. Hii ni kwa ajili ya watu maalum ambao Bwana ameniletea hapa. Touch mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu. Iweke mara tatu zaidi, iweke mara tatu zaidi, iweke mara tatu zaidi, iweke mara tatu, mara moto, moto, mara tatu, moto, mara tatu, moto, mara tatu, moto, mara tatu, moto, mara tatu. Wote ambao Bwana amewaleta kwa kazi maalum, shika moto mara tatu, moto mara tatu, moto mara tatu, moto mara tatu. Wengine mpo kwa ajili ya utoaji, kamata moto mara tatu. Bwana amekuweka kusimama na mimi, kamata moto mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu. Wengine amewaleta kwa ajili ya uongozi, moto mara tatu. Kuna watu ambao Bwana amewaleta hapa kwa kazi special. Tano wenye busara, watano walichukua taa na mafuta wako shikitehikafaya. Watano wenye busara, uwe mmoja wa watano wenye busara, watano wenye busara. Wengine mnatamani lakini nafasi hauna. Utakuwa nayo, nasema utakuwa nayo, nasema utajenga, nasema utakuwa na biashara kubwa, nasema utakuwa na mtaji. Lakini taa yako iwe inawaka. Hai, taa yako ya huduma iwe inawaka, iwe inawaka, isizimike kwa kupungukiwa. Nendeni mkaongezeke kung'aa, na mambo kuanzia leo yakawe mengine, mambo yakawe mengine kuanzia leo, yakawe mengine kuanzia leo. Usikie ndani yako moto unawaka usio wa kawaida, kwa sababu ya wito maalum kwa ajili ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kuwe taa ndani yako, kuwe nuru ndani yako, kuwe mwanga ndani yako usiokuwa wa kawaida, kwa sababu ya hayo mafuta ya ile taa, ile taa tunga nyimbo, ile taa ya utumishi iwake sasa, iwake kwa namna nyingine, ile taa ya utoaji iwake kwa namna nyingine, ile taa ya ushuhudiaji iwake kwa namna nyingine, ile taa ya uongozi iwake kwa namna nyingine, iwake, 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 iwake. Jina la Yesu. Mnaweza kwenda na nuru yenu ikaangaza kila mahali. Tumia taa yako iongezeke mwanangu. Kuna jambo linaendelea hapo sasa hivi kubwa la kiroho. Hiyo ni kazi ya mama kusaidia. Msikiti ni kazi ndogo. Huduma ya mtu lazima iinuke, si kushikilia vibuyu. Lakini lazima kiwake, lazima iwake hiyo nyota, lazima iwake. Haijalishi mamajusi wataizima, hawataizima. Na kuna jambo lilifanyika kupitia mama mzazi, lazima iwake. Wewe utaki? Utaki? Anainuka tena, lazima afanikiwe huko. Taa yake naiwasha, iongezeke, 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 taa yake iwake zaidi. Na uwe huru mwanangu, kwa sababu ya hayo mafuta ya taa yako. Atokee kwa Nuru, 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 nuru ikusaidie, nuru iangaze, iangaze. Nasema utajenga, nasema utakuwa na biashara kubwa, nasema utakuwa na mtaji. Wanaona unatoa mwanga, wanaona unatoa mwanga wa kutisha, mwanga wa ajabu, mwanga wa ajabu. Sura yako ikabadilike, sura yako ikabadilike kwenye ulimwengu. Mwanga, wakisikia unaomba, ni nuru inaomba. Kama alivyosema Yeremia, nikitaka kutulia na kuwa kama nimefungiwa makaa ya moto. Usikie kulipuka, usikie mlipuko ndani yako, usikie mlipuko wa huduma, usikie mlipuko wa kuhubiri, usikie mlipuko wa kumsifu Bwana, usikie mlipuko wa kuponya wagonjwa, usikie mlipuko. Dakika 5 zinatosha kuleta mapinduzi leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatendeka sasa hivi. Ulipochia inawaka, taa inawaka, taa inawaka, taa inawaka. Hilo tatizo likimbie kwa sababu ya hiyo nuru. Inatendeka sasa hivi, inatendeka na hawatakuweza wachawi. Iongezeke, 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 iongezeke. Kama umelishwa, tapika kila kitu, maana ni giza. Kila kilichojificha ndani yako tapike, hilo ni giza. Tapika matatizo, maana hilo ni giza. Kuna nuru. Na ukafanya kila utafanya. Hapa hapa tunaanzia hapa, na matokeo lazima yawe hapa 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 hapa. Kila utakapotumia watu wengine watano. Hakuna kaburi lako, hakuna mauti yako, haipo, haipo.